Kanisa la Kristo lina baraka.
Basi baba
Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kabla neno halijamalizika kabisa, nasema mwenzangu, Bwana kweli mnyenyekevu na napenda watu. Kabla nimesema hivi nitamke hilo kwa sababu tumekutana na mimi au na sisi, mimi na mke wangu tuwa kwenye sherehe fulani tulialikwa kule, kualikwa kuambatana hapo hapo tarehe ngapi? Najua tarehe 13 mwezi wa 9 2025. Miezi mingapi imepita? Miwili tu. Amekuwa rafiki yetu kuliko waliotangulia, yaani kuliko waliotangulia. Sisi tumekuwa rafiki yake zaidi kuliko waliotangulia. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa majina anaitwa Askofu Jonathan Tangwa wa kanisa moja, kama ni mtoto tunasema mnishike tu mnipendeze. Inaitwa Nuru ya Yesu Afrika Tanzania. Nadhani kwa wote mara ya kwanza kusikia kanisa hilo Nuru ya Yesu Afrika Tanzania, iko hapo Kinguji kwa Mtenga. Karibuni sana, lenyewe husika na maombi na maombezi. Niliulizwa kwa nini mnaanzisha mbaki, nina kitu kimoja cha peke yake tofauti na mengine, tunabeba katoto kanaitwa maombi hapa. Kwa hiyo ndio vinginevyo sina sababu, ingekuwa mtume na askofu wote tu waliopo hapa, hamna tatizo. Lakini hapo wameshindwa kukaelewa na kaona kanawasumbua. Sasa mimi naona ngoja nisumbuke nako. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo kwa namna hiyo kwanza mtasaidia maombi na maombezi Yesu Afrika. Kina mama mnaweza kuulizia sana, yaani askofu ataambia kuna mtu anasaidia sana kina mama pale. Yeye ni mimi mwalimu basi, kama sio mwalimu ni askofu, lakini kwa kweli na miaka na mimi mwalimu, lakini mke wangu mimi yeye ni ndio nabii. Yeye anaangalia hata kujiita vile, lakini amefanya kazi kubwa sana na watu wengi sana, wengi sana Afrika, Marekani, Ulaya, nini anajulikana, ila nabii hana nini? Kumbe nabii hana heshima wapi? Kwao. Asante sana.
Lakini sasa nimeruka kidogo. Samahani baba, samahani. Mbona mnashida
Bwana Yesu asifiwe. Kanisa, Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa majina yangu naitwa Alfred George, ni katibu wa kanisa Nuru ya Yesu Afrika. Nimekuja, nimekutana na askofu wangu Jonathan Tanga kuhudhuria katika hafla hii ya sherehe, tumekuja kumshukuru Mungu. Bwana asifiwe sana. Amen. Na
wakati tunataka kusikia sauti ya nani? Mzee anaitwa nini?
Bwana Yesu asifiwe. Huyu mzee mchokozi kweli, lakini nampenda sana sana, kama alivyotangulia kusema, ni mzee mnyenyekevu, hana makuu kwamba ukishuka unafanya nini? Unainuliwa. Basi sasa kwa wale ambao walikuwa sijainuka, wale ambao hawanijui, naitwa Mzee Samuel Shamaje, ni mzee kiongozi kanisa la KOPT Mlima Sayuni, kwa askofu wangu Obadia Rusumo. Nawapenda, mbarikiwe. Amen.
Naona kuna baba hapa tayari jina letu tushemashishe karibu sana baba. Bwana Yesu asifiwe. Nawapenda sana. Nimeshukuru kwa jinsi mmejitokeza kuja kumshika mkono. Kwa ni ndugu yetu, tumekaa naye, lakini sasa hivi naye yuko. Mimi naitwa Alphonse Yohana, Mimi ni shemasi wa kanisa la Pentekoste Mlima Sayuni, na mchungaji wetu wa askofu yuko pale na mzee wangu Sayuni, na wanakwaya wetu na kanisa wote. Ninashukuru sana. Hao ni ndugu zangu. Mimi nawaona leo, nimeona pande zote mbili, sana na pekee. Ndio maana mimi napenda kwaya. Yaani naomba nirudi sina ule pale ndio nitakwenda salimia kidogo nikusikie.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa jina naitwa Kenneth Julius Wani, tunatokea Mwananyamala CAT, tumeungana Baba Askofu Simon Makorongo, tuko mahali pale, tunawapenda. Mungu awabariki sana. Asante.
Bwana Yesu asifiwe. Mimi kwa majina ninaitwa Samuel Julius, nimetokea Mwananyamala kwa mchungaji wangu pale Askofu Mkuu Simon Makorongo. Asante.
Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa majina naitwa Alex Pastor Mwamuka, nimetokea Kinondoni Mwananyamala kwa Askofu Simon Makorongo, na nimebarikiwa maana ni katibu wa kanisa, katibu mkuu sasa. Pia ni mwenyekiti wa kwaya. Haleluya.
Nilikuwa natafuta hapo. Haleluya. Hebu piga makofi kwa ajili yake. Ukishindwa tena hapo, tungekuwa na mimi nilikuwa tunasema baba. Bwana Yesu asifiwe sana. Baada ya hapo naona askofu, hebu jitafute sana.
Bwana Yesu asifiwe. Na wasalimu wote kwa jina la Bwana Yesu Kristo. Watumishi wa Mungu mbarikiwe. Maana wengine ni mara ya kwanza kuwaona, wengine tunaonana kila siku. Huyu mwenyekiti tunaonana kila wakati. Pia tunashukuru Mungu tumekuona mtumishi wa Mungu. Asante, mbarikiwe. Amen. Kwa majina anaitwa Makorongo. Nimekuja hapa kwa ajili ya mtumishi wa Mungu Bishop Gama, ni rafiki yetu sana mimi na wengine ambao hawajaja hapa. Huyu bwana ni rafiki yetu sana. Bwana Yesu asifiwe. Rafiki yetu kabisa kabisa kabisa. Akipiga tu simu kama yuko mengi, basi tunajua kwamba usalama huko upo. Tumekuja ubarikiwe. Huo moyo uendelee kuwa nao. Mungu amekupa kipaji hicho cha unyenyekevu, endelea kunyenyekea. Asante, nimekuja nimeambatana na vijana wazee wa kanisa wako hapo. Hebu simameni wote mliopo kwaya, nini msimameni. Simameni ambao mmekuja. Ameni. Bwana Yesu asifiwe. Sina mengi zaidi ya hapo. Mungu awabariki sana. Amen.
Sasa baba nahitaji kulitamka kwa lazima. Kwa sababu tunasoma lakini wote tukamile kanisa. Bwana Yesu asifiwe sana. Hawa wawili baadaye wenyewe watajitambulisha. Watumishi wa Mungu nawapenda sana, karibuni sana nyumbani mwa Bwana. Tuko hapa kwa ajili ya tendo moja tu la kumshukuru Mungu. Na tumeshasema mambo ya kumshukuru Mungu, nimeshaongea nao asubuhi. Faida ya kumshukuru Mungu, tulizungumzia faida, kwa sababu katika kumshukuru Mungu hakuna hasara, bali kuna nini? Kuna faida tu. Isipokuwa kumshukuru Mungu kuna nini? Kuna hasara. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo tutakuwa na muda baadaye, ratiba zetu baadaye kabisa, kila mmoja nitamwomba kwa kadiri Mungu atakavyokuongoza kutamka neno kwa ajili ya eneo la shukrani. Baada ya mtumishi wa Mungu kumaliza mahubiri, kila mmoja atakuwa na nafasi ya kusema
Labda tutapeana dakika mbili tatu kwa sababu ya muda wa chakula, mbili tatu, mbili tatu, mbili tatu, lakini si wote mtasema mbili tatu, mbili tatu katika jibu hayo, ili mradi kwamba tuone kwamba Mungu anatukuzwa mahali hapa, tuone kwamba Mungu anatukuzwa katika maisha ya watu, kwa sababu ile ni amri. Amesema tena, anasema shukuruni kwa kila jambo. Sasa kumbe katika kushukuru hata katika mambo mabaya kuna uzima ndani ya kushukuru. Tumeona kwamba hata Yesu alipomfufua Lazaro akiwa ameoza, kwanza alianza kushukuru, ule uzima ukarudi ndani ya kushukuru. Kwa hiyo naamini kwamba itakuwa na hiyo hali watumishi wa Mungu, mtanisamehe kama mtakuwa tukichelewa sana, lakini.